حزينا على زلاته قلقا كئيبا.
Wote usione walisoma rahisi rahisi. Huu Ustadh Madwalali ambao mko naye hapa hakupitia rahisi, alipata tabu. Umeelewa sio? Kuna vitu kuna mawimbi mingi yamearuka. Ufahamu? Kwa hiyo na wewe lazima uvumilie haya mawimbi uyaruke. Tabu ulizonazo lazima uvumilie. Umesikia nani? Fanyeni bidii. Sawa, fanyeni bidii wallahi. Msi lose chance. Mkabaki pale barabarani mkawa mnaangalia magari na mapikipiki. Bado wakati wake haitakusaidia hii. Wewe wakati mwingi tumia na kile kibula pale, tumia na kile kipembe pale. Hifadhi Qur'ani, hifadhi mabadiul fiqh, hifadhi zile khulasa, hifadhi hizi kawaidi za faraid, kawaidi za nahwu, za lugha, kawaidi za sarfa. Fahamu? Tumia wakati mwingi kukaa hapo msikitini kwa sababu ndio wakati wako, ndio lilo lijia, ndilo ulilo. Kila somo nimesema lina nini? Lina kawaidi zake, misingi. Katika mfano somo la sera, msingi wa mwepesi kabisa wa mwanafunzi mwenye kuanza, anzeni na zile vitabu vya khulasa. Hifadhi zile vitabu vyote, so usome kwa kupitia tarara, kuhifadhi. Ukisha kuhifadhi msingi wa khulasa, basi kwenye sera kokote kwingine ni rahisi. Tena khulasa imepangwa vizuri, kwa sababu kuna mwaka kabla ya kuzaliwa Mtume, namna yalivyokuwa kuzaliwa kwa Mtume, nasaba yake, mafahamu. Kisha inakuja kueleza baada ya Mtume kuzaliwa, imekwenda mpaka Mtume kuhama. Hiyo ni khulasa juzu ya kwanza. Ukiingia juzu ya pili, unaanza mwaka wa kwanza wa Mtume kufanya kuhama kutoka Maka kwenda Madina. Sana al-ula, sana thania, sana thalith, imeelezwa mwaka baada ya mwaka. Kwa hivyo ni vizuri sana hizi khulasa tatu, juzu al-awwal mpaka juzu thalith, ukazihifadhi. Ukienda juzu thalith, khulasa imeeleza masala ya khilafa, kwanza Abubakar imeelezwa khilafa yake, namna vita alivyopigana, namna alivyopigana na wale murtadina Abubakar. Ukija baada ya khilafa ya Abubakar inakuja khilafa ya Umar, ikitoka khilafa ya Umar inakuja khilafa ya Uthman, ikitoka khilafa ya Uthman inakuja khilafa ya nani? Ya Saidina Ali bin Abi Talib. Sasa mkisha kuelewa sera kumbe iko namna hiyo, huko mbele hasa nikuteremka. Kwa lazima katika kawaidi za sera ujue mifumo ya sera enda vipi. Katika fiqh mathalan, anzeni na zile mabadiul fiqh. Anzeni na zile mabadiul fiqh. Mabadiul fiqh nne, juzu ya kwanza, juzu ya pili, juzu ya tatu na juzu ya ngapi? Na juzu ya nne. Uzihifadhi haswa, sio uzisome kuzipita, uhifadhi na uelewe. Ukisha kushika msingi huo, basi huko kwingine kwenye fiqh ya Shafi'i popote utafanyaje? Utateremka. Katika mfano faraidh, mirath na kawaidi zake, uanze kujua zile alwarithuna min arrijal, alwarithuna min an-nisa, mawani'ul irthi, asbabul irthi, sababu za kurithi zinazomzuia mtu asirithi. Ushike misingi namna hiyo. Kisha ukijua katika walwarithuna min arrijali ni wangapi, kisha ujue katika wale wanaume ni wangapi. Mfano baba ni mwanamume, si ndio? Huyu baba ana mafungu mangapi? Na kwa nini awe na fungu la sudus? Wakati gani hupata sudus? Wakati gani hukosa sudus akawa ni sudus? Na wakati gani huwa ni sudus na aswaba? Ukisha kujua kuzielewa hizi vizuri. Au binti, kwa nini apate nisfu? Ni wakati gani binti hupata nisfu? Mpaka ujue. Sawa? Ni wakati gani binti huwa ni asaba? Wajua binti huwa ni asaba wakati gani? Ha? Binti wa asaba. Wa asaba wakati gani? Wakati akiwa kuna far'u warith mwanamume. Sasa hizo vitu mpaka uvishike. Sasa tulipokuwa kama nyinyi sisi hizi vitu tukizihifadhi. Kisha nimalize na maneno haya ya mwisho. Katika hadithi mathalan, hizi hadithi fupi fupi fupi, hifadhi hadithi zaidi ya 100. Kwa uchache hifadhi hadithi 200. Hadithi hizo fupi. Mfano yasema hadithi ittaqun nara walau bishiki tamra. Mfahamu? La taghdab. Ittaqillaha haithuma kunta. Hizi hadithi fupi, hifadhi hadithi kama 200 hivi. Kwa uchache uwe na hadithi kama 200 katika kitabu chako, wazisoma fluent na wazielewa. Ala aqalli kwa uchache. Kisha hakikisha unahifadhi Qur'an vizuri. Hakikisha unahifadhi nini?
Unahifadhi Qur'an. Alal akali ukitoka hapa ukimaliza hii mutawasita uwe na juzu 10. Alal akali uwe na juzu ngapi? 10. Hakikisha umehifadhi juzu 10 umehifadhi. Mimi nina mwanafunzi wangu amehifadhi Qur'ani mzima kwa mwaka mmoja na amemaliza Qur'ani yote. Umesikia baba? Angalau hakikisheni ukitoka hapa mna juzu 10. Hamna ukupata juzu 10, una juzu 7. Kwani wewe umetoka ndao, umeata wazazi, umeata family, umeata marafiki, umeata mtaa, umeata vile vitotoro vitotoro ulizozoea, ivanda la skuli wala kucheza mpira ama ivanda la Ilanda, ha? Ama umeata jeti kule kwenda kutoma, kwenda kuvua samaki na kwenda, si ndio? Umeata mambo mengi, kutaka guloli, yote umeata. Lengo la kuja hapa ni kwa nini usihifadhi Qur'an? Usingoje kuambiwa na mwalimu. Usingoje kuambiwa na mwalimu. Hifadhi mwenyewe, jipangie wakati uhifadhi Qur'ani mwenyewe. Alal akali uwe na juzu 7 mpaka 10. Juzu 7 mpaka hapa, hujatoka hapo. Ukienda thanawi ongeza tena 5, utakuwa na juzu ngapi? 15. Jipangie katika fikra yako. Mahmud wetu ndugu yangu alikuwa huko St George's kwa miaka 4, alihifadhi juzu 15 na huko St George's. St George's ni wa? Ha? Skuli. Ndani ya shule akahifadhi juzu 15. Shule secondary school tena inaitwa St George's, shule ya Kikristo, na akahifadhi juzu 15. Nani huyo? Alikuwa ataka mwenyewe. Kila kiingia wakati wa swala anahifadhi, kila kiingia wakati wa swala anahifadhi. Shule zikifunga masaa hizi anakaa msikitini mwenyewe anahifadhi mwenyewe, amehifadhi juzu 15. Sawa? Kwa hivyo kusoma ni bidii. Kwa hivyo Qur'ani huwezi kuwa na elimu bila kuwa umehifadhi nini? Bila kuwa umehifadhi nini? Hilo sahau. Kama utakuwa hujahifadhi Qur'ani, huna hata kama juzu 10, wewe uko dhaifu sana. Wewe utakuwa dhaifu sana. Lazima uwe na material. Lazima uwe na material ya kwanza nini? Qur'an, hadithi na hizi ulum. Lazima uwe na material. Mfano sasa hivi wewe umekuwa driver wa gari. Tumekuajiri kwenye kampuni yetu. Bwana wewe dereva, leta leseni yako. Bwana leta leseni. Haya gari hili, trailer hili peleka. Ukiingia ndani huwezi kufanya chochote. Umeelewa? Itakuwa umefaa kwa dereva. Sasa kama sasa hizi utoke hapa uende upate markaz, pengine Mwenyezi Mungu akupe bahati, upate msikiti mkubwa. Ufahamu, upate bahati, Mwenyezi Mungu apatie bahati, semeni amin. Au upate markaz kubwa upewe, pengine yako bwana iendeshe. Ufahamu? Sasa wewe umepewa markaz kuendesha, hauna chochote. Material hakuna. Ufahamu? Kwa lazima angalia, msiichezee chance. Nyinyi mko katika nafasi mzuri sana, wala msijidharau, nawaambia. Wala msijidharau, mko katika nafasi mzuri sana. Sisi tulipita hivi hivi kama nyinyi. Tulipata tabu hivi hivi. Tena sisi tulikuwa tabu kubwa sana pale Riyadh Lamu. Shida na madhiki. Lakini tukastahimili, tukavumilia, tukavumilia miaka 7. Tumekaa boarding Riyadh pale. Mimi, Fuadi Madi, Bandhe Kasimu, kina Hamadi Kame, mfahamu, na kina nani utwaje na nani, mimi Fuadi Madi, Bandhe, mfahamu, na Azizi, kina Fuad Bakari. Sote tulipitia haya haya. Na wakubwa zetu waliopita, Mungu awarehemu, wengine washafariki na marehemu Madshee.
على زلاته قلقا